Hamisa Mobetto hataki mchezo tena, amethibitisha rasmi yeye mwenyewe kupitia Instagram account ya mtoto wake Prince Abdul ama Abdullatif Naseeb Abdul Juma kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ameandika kwenye biography ya Dully Dangote, aka ya mtoto wake ni Dully Dangote au jina lake rasmi ni Abdullatif Naseeb Abdul Juma, lakini jina analotumia kwenye Instagram ni Prince Abdul underscore TZ. Kwa hiyo ameandika katika biography hapa, amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017, Tanzanian baby. Akaandika Hamisa Mobetto and Diamond Platnumz son. Amebadilisha, ameandika hii siku ya Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017. Akaunti yake mtoto wake Prince Abdul ameandikia kwamba yeye ni mtoto wake Hamisa pamoja na babake akiwa ni Diamond Platnumz. Ni kitu kipya kabisa, hatua mpya ya kumaliza zile tetesi kwamba huyu ni mtoto wa nani, kwa sababu tayari Jumatatu zilisambaa zile picha zikimuonesha Hamisa akiwa kitandani na Diamond. Hii itakuwa ni picha ya muda mrefu, hiyo tu imethibitisha kwamba hawa wawili wamewahi kuwa wapenzi, kwa sababu muda wote ilikuwa ni tetesi na hawajawahi kuonekana pamoja, lakini hiyo picha imethibitisha rasmi. Kilichokuwa kimebaki ni watu kujua huyu ni mtoto wa nani, na sasa hivi tumekwisha jua kwamba huyu ni mtoto ni wa Diamond. Kwa mujibu wa Hamisa, huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kama kawaida ni kwamba mama ndo amjuae baba wa mtoto wake. Kama mama kamtaja Diamond ndio baba yake, sasa si kina nani tubishe. Hatimaye tumeweza kufahamu uthibitisho rasmi kutoka kwa Hamisa kwamba Prince Abdul ama Abdullatif Naseeb Abdul Juma ni mtoto wa Diamond aka Dully Dangote. Aka ya Diamond ni Chibu Dangote, lakini sasa hivi mtoto naye anaitwa Dully Dangote. Yuko proud sana na baba wa mtoto wake. Hii ina maana gani? Hii ina maana ni matatizo mengine makubwa yamezaliwa katika upande wa Diamond. Kwa sababu ni mwanamke gani ambaye atafurahi kuona kwamba mpenzi wake amezaa na mwanamke mwingine? Zari anategemewa kureact vibaya kabisa. Tumekwishaona reaction ambayo aliitoa pale ambapo tetesi za kwamba Diamond amechepuka na mrembo wa Namibia Dillish Matthews. Alikasirika sana, akatumia Snapchat kueleza reaction yake kwamba hajali, kama wanawake walivyo wengi basi wanaume pia wako wengi vile vile, ni kiasi tu cha kuamua, akitaka anafanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi Hamisa amesema kwamba mwanae ni mtoto wa Diamond, that means problem kwa uhusiano wa Diamond pamoja na Zari. Kiukweli ni matatizo makubwa, tuombee tu yaweze kusovika kwa amani. Wewe una mtazamo gani katika drama yote hii inayoendelea sasa hivi kwamba Hamisa ameshathibitisha kwamba Abdul ni mtoto wa Diamond? Unadhani Zari atareact vipi? Amsamehe kwamba unajua kitanda kizai haramu na waendelee na uhusiano kama kawaida ama vipi? Kwa sababu wana watoto wawili beautiful kids, Tiffah pamoja na Nillan, na sasa hivi huyu mtoto mwingine wa Hamisa ambaye mama amesema kwamba babake ni Diamond. So more problems kwa Diamond. Diamond atakuwa na interview leo Jumanne, kipindi cha leo tena pale Clouds FM. Bila shaka atasema neno kuhusiana na hiki, atathibitisha hizi tetesi kwamba ni kweli. Maana sasa hivi sio tetesi tena, mama mwenyewe amekwisha thibitisha kwamba ni mtoto wa Diamond, sio tetesi tena sasa hivi kwa upande wa mama. In reality baba anaweza akakataa, mama anasema huyu ni mwanae, lakini baba akakataa. So yoyote Diamond anaweza kutegemea kusema, anaweza akakubali na anaweza akakataa vile vile, au sio? So tunasubiri tuweze kujua kinachoendelea. Weka komenti yako katika yote ambayo wewe unayo kichwani katika drama hii nzima, ili tupate mtazamo wako pia. Subscribe kwenye channel hii ya SNS na tufollow kwenye Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.